Anauza sera. Na mimi nataka kumwambia Ruto leo, usitume attack dogs kukuja kwa attack Ambassador Ukur Yatani, kwa sababu ameanzisha vuguvugu ya kuleta mapastoralist pamoja. Maanake naona kura imepotea. Usitumie ma attack dogs wako kukuja kumpiga vita, kwa sababu ameanzisha movement inaitwa Upya, na hiyo movement ndio mwisho kutumiwa vibaya. Mtu kama hana haya, 8 good years umekaa kwa serikali from 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Sasa tunavuka mwaka 2022. Umetufanyia nini kama pastoralist? Ndio ukuje utumie dogs wako kukuja kuchafulia jina kijana wetu? Hatuwezi kubali. Na nyinyi wakazi wa Samburu, watu wa matusi wakikuja hapa mwafukuze, wakuja kwanza watuambie mmetufanyia nini. Mtu kama hata na heshima amemkosea heshima mkubwa wake rais, anamtukana. Hata jana nilikuwa namuona akimtukana na mjibu, alafu after 10 years sasa mtu anawaletea wheelbarrow. Sisi tunaweza sukuma hiyo wheelbarrow? Mimi ninaweza? Mimi mahali nimetoka wheelbarrow hatuwezi sukuma, maanake tuko na ngamia na nyinyi mko na ng'ombe, si ndio? Mnaweza sukuma wheelbarrow? Sisi tunataka kazi, tunataka kiongozi huye anajali watu wake, analeta watu wake pamoja.
Tutasaidia na tuta support mwenye ataletwa na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini pia sisi tunajipanga kuwa na tuongee lugha moja, tuwe na sauti moja, na tuwe na chama moja, na tuweke siasa yetu tukiwa na kikundi yetu. Hii ndio maana tunajiita Upya. Upya ni vuguvugu ya kuleta wafugaji pamoja na kuwa na kwa mwelekeo na kuwa kwa pale mezani tunaulizana wakati sasa nchi hii inazungumza mambo ya utawala, mambo ya ugawanyi rasilimali, sisi pia tunauliza, sisi pia tuweke kiti, tuwe na kiti moja. Wengine wanaweza kuwa na viti 10 ama hata zaidi, lakini tunataka tuulize, kwa hiyo mambo ya agenda inazungumziwa, haki yetu ni nini? Msaada yetu ni nini? Faida yetu ni nini? Watu wakizungumza mambo ya kahawa, sisi pia tunazungumza mambo ya ng'ombe. Wakizungumza mambo ya samaki, sisi pia tunazungumza mambo ya ng'ombe. Wakizungumza mambo mengine, sisi tunasema sasa agenda yetu iko wapi? We want to be part of the agenda of this country. And we are not afraid to talk about it. We'll say it daylight, we'll say it at night, we'll say it among our people, and we are going to advocate for a position that's going to benefit the pastoral community of this country. Because they deserve it, because they are Kenyans. They have an opportunity. Kama ni wasomi wako naye, kama ni ardhi wako naye, kama ni rasilimali wako naye. Lakini sasa zamani unajua mwingine ako hapa chama hii, mwingine ako chama ile. Mara nyingine agenda hii agenda si mpya, tumejaribu hata mbeleni. Lakini the enemy is always within. Ile mtu ambaye anajaribu kutugawanya si mtu wa nje. Hata watu wa nje wangependa sasa tuwe na lugha moja, alafu tuwe na siasa moja. Lakini wale ambao watatugawanya si watu wenye, ni sisi tu. Kuna wengine wanafikiria sisi tukiungana ni hasara kwao, na tunawaambia poleni, hii wakati imepita, that time is up. Wengine hata anajaribu kutugawanya kwa mambo ya dini. Sasa wewe ile mtu unafuata yeye ni Mkristo, na wewe unasema Yatani mtu Mkristo kwa sababu gani anaongoza Waislamu? Hapana, wewe umepotea njia. Mtu kama huyo amepotea njia. Sisi hatutaki kucheza siasa ya dini, tunataka kucheza siasa kuleta watu wote pamoja, uwe Mkristo, uwe Mwislamu, wote ni Kenya, na inategemea wewe uko na sera gani, na hiyo sera ndio sisi tunatafuta. Na tungesema mambo mengi, lakini unajua wanasema Kristo anasema, I mean, Kiingereza anasema, if you wrestle with a pig, people will not know the difference because that one they will enjoy. Sasa ukipigana na mtu ambao pengine akili si timamu, hata watu wanafikiria sasa kwa nini wajinga wawili wanapigana?